Kuna kipindi watu walikuwa wanaamini kwamba Yanga akienda uwanja wa CCM Kirumba anapata matokeo, na ukiangalia kwenye records mechi nyingi za Simba na Yanga ambazo zimechezwa Mwanza, Yanga ameweza kushinda. Lakini kuna kipindi mechi ya Simba na Yanga ilikuwa ikipelekwa Morogoro, Simba anashinda. Unaona? Kwa hiyo kila mtu ana hizo imani ambazo wakati mwingine ukiziangalia zinakujibu. Ukiangalia wanakuambia Yanga akivaa jezi za njano mara nyingi anakuwa anapoteza. Simba akivaa jezi za nani nyeupe anakuwa anapoteza. Simba jezi yake ni jezi nyekundu, Yanga ni ya kijani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiangalia wakati mwingine mtu akija kukwambia, akija kukupa na zile takwimu inakushawishi uamini kwamba impact ipo. Kwa hiyo naamini wako Zanzibar, lakini akili na mioyo yao na mawazo yao yote yapo katika NBC katika mechi ya tarehe 3, kwa sababu ni mechi ambayo inaweza kwanza kwenda kuvunja rekodi yao ya mechi 7 bila kufungwa dhidi ya Simba. Lakini pia inaweza kuwa ni mechi ambayo wanakwenda kuvunja rekodi yao ya kucheza mechi 37 kama sikosei za kuto kufungwa za 38 za 39 za NBC Premier League. Mechi ya mwisho ya Simba na Yanga Kigoma, Simba alishinda. Nafikiri goli ambalo lilifungwa na Lwanga, mechi ile ambayo nafikiri ilikuwa na kina Mukoko.
Tadeo Lwanga.
Kwa nafikiri Simba anafanya vizuri akiwa Kigoma Lake Tanganyika.
Sinaeleza. Dominic Salamba, narejea tena kwako kwa mara nyingine tena, nataka nifahamu mchezo huu labda ukitazama walivyocheza Young Africans wako kwenye mashindano mengine, lakini akili yao naiona kabisa iko kuelekea tarehe 3 ya mwezi wa 5, ama mwalimu kwanza haiwazii kabisa namna ambavyo ameingia kucheza, alafu protect nyota wake, lakini mbinu pamoja na maarifa ambayo anayatumia, akili ya Young Africans kuelekea tarehe 3 inaanza kuonekana hapa hapa Zanzibar au bado?
Yeah, of course Yanga wanajiandaa na mechi tarehe 3. Yaani hilo halina shaka, halina ubishi wote, kwa sababu ukiangalia hata impact ya michuano ya Muungano haiwezi kuwa sawa na impact ya michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa maana ya NBC. Kwa sababu unapozungumzia Muungano, hii ni tournament ambayo mwisho wa siku utachukua kombe milioni 150 utarudi, lakini hakuna kile kitakachoendelea. Lakini unapozungumzia NBC, hapa ndio sehemu pekee ambako pata kufanya kwanza uweze kushiriki michuano ya klabu bingwa kwa uhakika barani Afrika, lakini pia zawadi zake na bonus zake ziko tofauti, ni kubwa pia, na ndio ambako panakwenda kutengeneza ufalme wa klabu ya Yanga. Na ukiangalia mchezo tarehe 3 ni mechi ambayo inaweza kwenda kuwa na impact, whether ikaamua Yanga waweze kuwa na njia rahisi kwenda kwenye ubingwa au ikatengeneza mazingira magumu.
Mwisho wa siku utachukua kombe
Kwa nini? Kwa sababu tofauti ya alama baina ya Simba na Yanga mpaka wanakutana ziko ni alama 5. Alama ambazo zinaweza kwenda kuongezeka kwa upande wa Yanga au zikapungua kulingana na matokeo au akazimaintain pale pale. Kama watafanikiwa kupata alama 1, maana yake wataweza kumaintain gap la alama 5. Lakini kama watashinda watakwenda kustrengthen mpaka alama 8, na kama watapoteza watakwenda kupunguza mpaka alama 2 zilizobakia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mchezo ambao umekuwa ni very tricky, na ukizingatia mechi nyingine ngumu itakayofuata dhidi ya hapa ni dhidi ya Azam ambao kwenye siku za karibuni wametengeneza mazingira ya 50 kwa 50 kwa Simba na Yanga. Yaani sasa hivi tulipofikia mechi ya Simba versus Azam, Simba versus au Azam versus Yanga ni mechi ambayo huwezi ukaona garantia ya Simba kushinda au Yanga kushinda. Kwa hiyo unaweza ukapoteza pia. Kwa hiyo mechi mbili ambazo zitaweza kufanya Yanga aweze kwenda kutetea ubingwa wake ni mechi ya Simba na mechi ya Azam. Utofauti wake yeye na anayefuata ni alama 5. Mechi hizi mbili zina alama 6. Kwa hiyo kama watakubali kupigwa zote mbili, maana yake unakwenda kuwa nyuma kwa alama moja.
Moja.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Yanga wanakuwa hapo kwenye stress ya namna gani. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba wamekwenda Zanzibar, lakini akili yao yote inawaza mechi ya tarehe 3, na mpaka saizi haijafahamika, lakini kwa ambazo nimeweza kuzinasa za chini chini ambazo hazijathibitishwa, mechi inaweza ikachezewa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid au uwanja wa Kigoma ule Lake Tanganyika. Ni maeneo ambayo mechi hiyo inaweza kapelekwa. Kwa hiyo unaweza kuona na Simba wana hiari kwa sababu wao ndio wenyeji wa mchezo, Na wanaweza kuchagua popote ambako wanaweza kaamua.
Wenyeji wa mchezo.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mechi ambayo haiwezi kuwa rahisi. Haiwezi kuwa rahisi, na mpaka inafikia timu inaamua pengine kufikiria kuhamisha uwanja, maana yake inautaka huo mchezo na inajua kwamba ndio sehemu pekee ambako wanaweza kwenda kufufua matumaini yao ya kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Yanga wako Zanzibar, lakini akili na mioyo yao na mawazo yao yote yapo katika NBC katika mechi ya tarehe 3, kwa sababu ni mechi ambayo inaweza kwanza kwenda kuvunja rekodi yao ya mechi 7 bila kufungwa dhidi ya Simba. Lakini pia inaweza kuwa ni mechi ambayo wanakwenda kuvunja rekodi yao ya Kucheza mechi 37 kama sikosei za kuto kufungwa za 38 za 39 za NBC Premier League katika msimu huu mwaka hawajafungwa. Lakini mechi ambayo inaweza kwenda kuongeza namba ya wao kuweza kuwa wameshinda mechi nyingi katika msimu huu toka umeanza hawajafungwa, lakini pia kwenda kutengeneza mazingira ya kuweza kutafuta ubingwa mwingine wa 32 katika msimu huu.
Du, bwana ni hatari kweli kweli hiko ambacho tunakizungumza Dominic Salamba kuelekea kwenye mchezo huo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Young Africans, na taarifa za kuaminika kweli kweli kutoka kwake Chifu zinaeleza baadhi ya vyanzo kwamba mchezo huo huenda ukaenda kugongwa kule Kigoma Lake Tanganyika ama ukapelekwa sehemu nyingine nje na ardhi ya Dar es Salaam. Nini shida? Shida matokeo yanatafutwa kweli kweli. Hivi Dominic Salamba, matokeo yanatafutwa kwa namna hiyo ama hii ni sisi tu ndio ambao tuna utaratibu huo? Kwa sababu ukiuliza vizuri mashabiki na wanachama watakwambia tunataka tushinde mechi, ndio maana tunaipeleka mbali kweli kweli. Hivi ni kuna uhusiano wote hapo?
Uhusiano upo, ndio maana bodi ya ligi wametoa loophole kwamba timu inatakiwa iweze kuchagua uwanja wake wa nyumbani. Lakini pia inaweza kuchagua uwanja wake wa pili wa nyumbani. Lakini pia inaweza kuchagua viwanja vyovyote viwili kwa msimu ambavyo wanaweza wakapeleka mechi zao. Kwa hiyo kama inatoa hiyo fursa, manake ipo kikanuni na inafanyika pia. Lakini pia ni kutokana na jiografia ya nchi yetu. Sometimes waliofikiria walifikiria vizuri, kwa maana kwamba ukiangalia timu nyingi ambazo zinashiriki NBC Premier League ni hizi ambazo zipo katika ukanda huu wa pwani kwa sehemu kubwa na mikoa mikubwa. Unaweza kukuta pengine Mwanza, sometimes Mbeya ambao ni jiji, Mwanza jiji, Arusha tulikuwa tuna timu, Tanga kuna timu, naona na Morogoro, lakini mikoa mingi haina timu. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kuwa ni fursa ya kuweza kutengeneza bond baina ya klabu na mashabiki wake, lakini tunaamini kwamba kila timu inaamini kwamba kuna maeneo ikienda kucheza inaweza kufanikiwa kupata matokeo. Kwa hiyo ni kitu ambacho wao wanaweza wakaamua pia kwamba okay, twende huku kwa sababu tukiamini kwamba tuna fan base kubwa ya watu, lakini pia ni mazingira ambayo tunakuwa tuna bahati napo. Kuna kipindi watu walikuwa wanaamini kwamba Yanga akienda uwanja wa CCM Kirumba anapata matokeo, na ukiangalia kwenye records mechi nyingi za Simba na Yanga ambazo zimechezwa Mwanza, Yanga ameweza kushinda. Lakini kuna kipindi mechi ya Simba na Yanga ilikuwa ikipelekwa Morogoro, Simba anashinda, unaona? Kwa hiyo kila mtu ana hizo imani ambazo wakati mwingine ukiziangalia zinakujibu. Ukiangalia wanakuambia Yanga akivaa jezi za njano mara nyingi anakuwa anapoteza. Simba akivaa jezi za nani nyeupe anakuwa anapoteza. Simba jezi yake ni jezi nyekundu, Yanga ni ya kijani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiangalia wakati mwingine mtu akija kukwambia, akija kukupa na zile takwimu inakushawishi uamini kwamba impact ipo. Kwa hiyo naamini kwamba mpaka timu inaamua whether iende Kigoma, iende Arusha, iende wapi, maana yake inakuwa imekaa imeona kwamba tukienda katika maeneo haya tunaweza tukatengeneza mazingira rafiki ya kuweza kupata matokeo. Mechi ya mwisho ya Simba na Yanga Kigoma, Simba alishinda. Nafikiri goli ambalo lilifungwa na Lwanga, mechi ile ambayo nafikiri ilikuwa na kina Mukoko.
Tadeo Lwanga.
Tunaomba kama Paulo. Kwa nafikiri Simba anafanya vizuri akiwa Kigoma Lake Tanganyika kuliko ambavyo pengine ile takwimu za Yanga zitakuwa zinambeba.